Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako ya Semaji la CAF TV kwa habari za michezo pamoja na burudani. Leo hii tunakwenda kuangazia katika kikosi cha Simba Sports Club na tunakwenda kusikiliza alichoweza kukisema kocha Mgunda ambaye ni kocha wa Simba Queens, lakini pia msaidizi wa timu ya wanaume. Kocha huyo ameweza kusema kwenda katika mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club ambao utaweza kuchezwa hiyo kesho. Kocha huyo ameweza kusema kuwa kikosi cha Simba kimejiandaa na kipo tayari kabisa kucheza mchezo huo na kupata matokeo kama walivyoweza kupata matokeo katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union kwa ushindi wa bao 2-1, na ameweza kusema kuwa kikosi kipo vizuri na kipo tayari kupambana na timu ya Singida Fountain Gate ili kuweza kujihakikishia ushindi na alama nzuri na kuweza kuendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ili kuwania ubingwa wa ligi ya NBC Premier League. Kocha Mgunda ameweza kusema kuwa katika mchezo uliopita kikosi kiliweza kucheza vizuri na kufanya vizuri katika mchezo huo, na pia ameweza kusema kuwa wachezaji wako vizuri na wapo timamu kabisa kupambana katika mchezo huo ili kuweza kupata alama tatu muhimu katika mchezo huo ambao ni mkubwa. Na tukiangalia kikosi cha Singida Fountain Gate ni kikosi kizuri na ni kikosi chenye uwezo mkubwa tangu msimu umeweza kuanza. Hivyo basi kocha Mgunda ameweza kusema kuwa watahakikisha wanafanya vizuri ili kujihakikishia ushindi katika mchezo huo. Kocha Mgunda pia ameweza kuongezea na kusema kwamba Simba inahitaji kuchukua ubingwa kwa sababu ni muda mrefu, karibia misimu miwili hawajaweza kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC Premier League, na pia ameweza kusema kuwa wanaendelea kujifua na kuendeleza mazoezi kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba tayari ameshaweza kufuzu katika hatua ya robo finali, na ameahidi kuwa kikosi hicho kitafanya vizuri chini ya kocha Kadena ambaye anaendelea kukifua kikosi hicho cha Simba Sports Club, kwa sababu kwa sasa kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye ni Abdelhak Benchikha hayupo, yupo nchini kwao kwa kujiendeleza kielimu kidogo kuhusiana na masuala ya soka na ataweza kurejea muda sio mrefu. Hivyo basi mashabiki na wadau wa soka na wana Simba kwa ujumla, mnaombwa kuisapoti timu yenu ili iweze kufanya vizuri katika mchezo huo wa kesho na michezo mingine ambayo inaendelea kupigwa katika dimba ama katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Na mchezo wa Simba dhidi ya Singida utaweza kupigwa katika dimba la Azam Complex hiyo kesho tarehe 12 mwezi wa 3 2024. Simba wanahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri na wanahitaji alama nzuri ili waweze kujihakikishia kuendeleza ubora wao na ukubwa wao katika ligi ya NBC Premier League. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka kwenda katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Singida? Je, unaamini Simba ataweza kufanya vizuri na makubwa katika mchezo huo ili waweze kujihakikishia kuendeleza ile hali na nguvu waliokuwa nayo katika ligi ya NBC, ukizingatia Simba yupo katika nafasi ya tatu, wa kwanza akiwa ni Young African, wa pili akiwa ni Azam na Simba akishika nafasi ya tatu. Hivyo basi katika mchezo wa kesho Simba akiweza kushinda atajihakikishia kabisa kuingia katika nafasi ya pili na Azam ataweza kuwa katika nafasi ya tatu. Mwana michezo na mdau wa soka, toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma, hasa kwa wewe pia ambaye hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, usahau kusubscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hasa hasa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV.